Maafisa wa usalama wa Nigeria wanasema watu 17 wamefariki kutokana na moto mkubwa kwenye kambi inayowapatia hifadhi maelfu ya watu waliokoseshwa makazi huko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Maafisa hao wakizungumza na shirika la habari la AFP hii leo wanasema moto ulizuka jana mchana katika kambi wanakoishi karibu watu 70,000 waliokoseshwa makazi kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Boko Haram katika mji wa Gamboru karibu na mpaka wa Cameroon. Zaidi ya nyumba za vibanda 200 zimeteketea na kusababisha watu 1250 kukoseshwa makazi na watu 15 kujeruhiwa, 7 wakiwa katika hali mahututi. Boti ya ulinzi wa mipaka ya bahari ya Hispania imewaokoa wahamiaji 29 katika bahari ya Atlantic na kuwafikisha katika kisiwa cha Hispania cha Canary karibu na Morocco. Shirika la Msalaba Mwekundu linaripoti kwamba wahamiaji hao walikuwa wanasafiri katika chombo cha mpira kwa siku 3 kabla ya kuokolewa na boti ya walinzi wa Hispania hii leo. Kati ya Waafrika hao 29 waliokolewa kulikuwa na wanawake 12 na mtoto mmoja pamoja na wanaume 16. Ingawa idadi ya wahamiaji wanaoelekea Hispania imepunguka kwa asilimia 20 mwaka huu kulingana na mwaka jana, lakini wale wanaosafiri hadi kisiwa cha Canary imeongezeka kutoka 181 mwezi Aprili mwaka jana na kufikia 1781 mwezi Aprili mwaka huu. Mataifa mengi ya dunia hasa Ulaya yameongeza muda wa watu kubaki nyumbani wakati idadi ya maambukizi yakiongezeka, huku baadhi ya mataifa yakianza kupunguza masharti yake. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins hapa Marekani, kuna karibu watu milioni 2.2 walioambukizwa kufikia hii leo kote duniani na zaidi ya watu 140,000 waliofariki. Na idadi inapoongezeka, watu wengi wanazidi kupoteza ajira na kusababisha baadhi ya mataifa kutangaza misaada mikubwa ya kifedha kujaribu kuokoa uchumi wao. Hii leo Canada na Misri zimetangaza msaada wa dharura wa mamilioni ya dola na India kupunguza kiwango cha riba ili kuokoa uchumi wake. Uingereza, Mexico na Ureno zimetangaza muda zaidi wa watu kubaki nyumbani. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Yemen, Martin Griffiths, amesema ana matumaini kwamba pande zinazohusika katika mapigano ya Yemen zitaidhinisha rasmi hivi karibuni makubaliano ya usitishaji kamili wa mapigano kote nchini. Akizungumza na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana kupitia mawasiliano ya video, Griffiths amesema amekuwa akijadiliana na pande zote zinazohusika katika mzozo wa Yemen juu ya mapendekezo yake ya makubaliano juu ya masuala muhimu ya kiuchumi, huduma dharura na kuanzishwa tena mazungumzo ya kisiasa mnamo wiki chache zilizopita, na anataraji watafikia makubaliano na kutia saini mkataba haraka. Hata hivyo, huko Yemen kwenyewe, wakazi katika maeneo yanashikiliwa na wapiganaji wa Kihouthi wamelalamika hii leo kwamba mashambulizi ya ndege yanaendelea kufanyika licha ya kwamba muungano wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia ulitangaza kusitisha mapigano Aprili 9 kwa ajili ya janga la corona. Na maandamano na malalamiko ya kutaka kuondolewa masharti ya watu kubaki majumbani na shughuli za kawaida kufunguliwa tena yameanza kujitokeza wiki hii katika baadhi ya majimbo hapa Marekani. Hapo jana darzeni kadhaa ya watu, baadhi wakiwa na watoto wao, walikusanyika katika mji mkuu wa Virginia wa Richmond wakikaidi amri ya Governor Ralph Northam kuwataka kubaki nyumbani. Kwa upande mwingine, kuanzia Jumatano, maelfu ya wakazi wa Michigan walizuia usafiri katika mji mkuu wa Lansing, huku waandamanaji wakijaribu kuvuruga mkutano wa gavana wa Kentucky na huko North Carolina wakazi wameandamana wakitaka biashara na kazi kufunguliwa tena jimboni mwao. Wachambuzi wanasema malalamiko hayo yanaonekana yanafanywa zaidi na wafuasi wa Rais Donald Trump ambaye amekuwa akisisitiza wiki hii kwamba anataka shughuli za kawaida kuanza tena hapa nchini, na hapo jana kutangaza mpango wa namna anavyotaka uchumi ufufuliwe tena. Hayo yanatokea wakati karibu watu milioni 22 wamepoteza ajira zao mnamo mwezi mmoja tu hapa Marekani, ikiwa ni rekodi katika historia ya nchi hii.